Kwamba madarasa yamekamilika, vikao vyetu vyote vya kisheria kupitia manispaa ya Kinondoni imeisha kaa na imekwisha pitisha fedha na madawati napozungumza sasa zaidi ya 9,700 yako tayari kuweza kukaa katika madarasa yetu. Kinondoni oye! Na madarasa yote hayo 146 yatakuwa na madawati. Sasa maelekezo ya serikali ya wilaya ni kwamba mpaka tarehe 15 kwa wakandarasi wetu, najua mkandarasi mmoja madarasa 100 1700 yamekwisha kamilika, lakini tuna tayari fedha hizo baada ya kupitishwa na waheshimiwa madiwani, makofi kwa waheshimiwa madiwani, fedha hiyo imeingia moja kwa moja kwa wakuu wa shule, yaani mzigo wanao kwenye akaunti zao, ili kuondoa ule usumbufu wa ulipaji, na wao wenyewe watasimamia huko chini, ili kwamba madawati yanatoka hapo yanaingia darasani. Naungana na Mstahiki Meya na waheshimiwa madiwani kwa tarehe waliweka ya tarehe 15 kwamba madawati yote yao yamekwisha kamilika, na hayo ndio maelekezo ya serikali ya wilaya. Na kwa sababu walimu wetu wakuu katika madarasa haya ya fedha ambayo Mheshimiwa Rais alituletea sisi Kinondoni bilioni 3.3, na kwa upande wa elimu ikawa ni bilioni 2.9, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo imeingia katika madarasa yetu yote 146. Kama tumeweza kula ng'ombe huyu mzima yule, kama bakia kamkia kama dawati, yani tunakumbushana tu, wala sio maelekezo. Nafahamu walimu wangu ni majembe, na hii itakwenda kutimia, tukamalize hiyo ya madawati. Walimu oye! Walimu wetu wakuu wote sasa sekondari na msingi, tuendelee kusimamia ufaulu, maana mzazi kama anatoa elimu bila malipo, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amepata fedha ambayo juzi amezungumza kwamba nchi nyingi zimepata fedha kama hii, kwa utashi wake yeye akasema iende kwenye elimu. Anawapenda wazazi wa Tanzania na anawapenda watoto. Hiyo ndio maana yake. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kama imekuwa hivyo, mzazi siku zote akitoa, akisimamia jambo kama ni elimu, anataka kuona ufaulu na kwenda sawa sawa. Leo tunawakabidhi walimu wakuu madarasa haya, na haya ni tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu oye! Ameelekeza tukabidhi madarasa haya kwa walimu wakuu kabla ya tarehe 5, yani kesho. Na sisi Kinondoni leo hii tarehe 4 leo hii tunayakabidhi mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti, mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wakuu wetu wa shule. Ndio maana wanapata nafasi ya kuweza kutoa taarifa yao hapa. Sasa usiangalie wamesema nini, wao wanadhani watukabidhi sisi leo, sisi tulishayapokea tayari. Mzee Kimea yuko hapa, tulishapita naye sana. Kwa hiyo na tulipokea kwa pamoja sehemu moja, lakini leo sisi tunawakabidhi wao haya madarasa haya kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tumeona tufanye kabla ya tarehe ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuambia, ili wanapofungua wanafunzi waweze kuanza kama jinsi serikali ilivyoelekeza.
Na moja ya eneo ambalo limeonyesha mafanikio makubwa ya ushirikiano na mafanikio yameonekana ni hili la ujenzi wa madarasa 146. Leo ninafurahi kutamka mbele yako kwamba ujenzi wa madarasa 146 umekamilika. Shukuru mkurugenzi kaimu kwa kazi nzuri ya utendaji aliyoifanya akishirikiana na watendaji wenzie.
Makofi mengi sana.
Kipekee niseme kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kaimu mkurugenzi huyu amenipa faraja kubwa sana.
Madarasa haya leo mgeni rasmi unayakabidhi. Mimi ni waombe walimu, madarasa haya mnakabidhiwa ni madarasa ya standard ya hali ya juu, muyatunze. Hizi ni fedha za maendeleo. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amepata fedha hizi na yeye akasema ziende kwa watoto ili zijengwe mashule. Niwaombe wazazi pia, hata baki hata mtoto mmoja, watoto wote wataingia form 1 kutoka wilaya ya Kinondoni.
Tunakuomba utufikishie salamu kuwa Mheshimiwa Rais aendelee kusafiri katika nchi mbalimbali Ili kutanua wigo wa kidiplomasia ambao tija yake tumeiona wana Kinondoni leo hivi tunapokukabidhi wewe mwakilishi wake madarasa 146 yaliyojengwa kwa mkupuo na kwa muda mfupi. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba tufikishie shukrani zetu kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na timu yake kwa ufuatiliaji wa utekelezaji wa mradi namba 5441 TCRP kwenye manispaa yetu ya Kinondoni. Hakika wao walitupa miongozo na maelekezo mbalimbali na tuliyafuata, hatimaye tumekamilisha.